Tumesajili, tumeongeza watu wanne, nafasi nne zote ziliongezwa, lazima wakija wanakuja ni wageni kukutana na wachezaji wenyeji. Kwa hiyo na mazoezi yalikuwa ni rafiki, mazoezi ambayo watu wengi wanaangalia mpira wa Prison sasa hivi wanaona mpira gwaride, mpira kwata labda umepungua. Imani mwalimu aliyokuja nayo ni kutengeneza timu icheze mpira gwaride na mpira wa pasi. Kwa hiyo kila siku zinapozidi kwenda na mpaka alipofikia mchezo huu, watu watafurahia matokeo kesho, na najua kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kama ulivyosema ndugu mwandishi. Mimi na imani kwamba mchezo wetu sisi watu wameshazoea ni mpira wa kupigana vibuyu nini. Kesho itaonekana pale, kama tutaonyesha vibuyu basi tuonyeshe vibuyu, kama itaonyesha pasi nyingi na sisi tuonyeshe pasi nyingi. Mimi na imani tutaingia na ladha zote mbili, kwata na biriani vile vile itakuwepo. Kwa hiyo sisi mwalimu aliyekuja amekuja na falsafa yake na ameongeza ufundi. Kwangu mimi ni mwalimu ambaye namuona future yake iko juu zaidi na kuiendeleza Tanzania Prisons, na imani yangu inanipa mbele yenu hapa, nawaambia timu ya Tanzania Prisons kushuka daraja ni mwiko.
Asante mwalimu, swali la mwisho.
Amecheza ambao yani Alliance, akacheza Singida, ni wachezaji ambao ni wazoefu katika ligi, alipotea tu katikati hapa, lakini tumekuja tumemfufua Tanzania Prisons, amerudi katika hali yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama ulimuona mechi mbili zilizopita tatu, tegemea unaweza kumuona katika kikosi cha kesho, kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya mazoezi vizuri na nategemea kabisa anaweza akawepo katika kikosi cha kesho, na kama atakuwepo atakuwepo katika benchi la ufundi pale katika wale sub, na imani kubwa kubwa inanionyesha kwamba Atanas Mtambo amrudisha katika kiwango na anaonyesha kwamba ataisaidia timu ya Tanzania Prisons na wengine wote waliokuwepo. Lakini kesho wachezaji tuliokuwa nao inawezekana Mungu kwa sababu hawezi kuamsha watu wote salama, lakini kuna inawezekana msimuone mchezaji fulani kutokana na hali tu ya kimwili, tunaweza tukawakosa wachezaji hao.
Mwalimu, unaweza ukaruhusu bonus question?
Naruhusu.
Haya, mwalimu anatoa nafasi kwa ajili ya bonus question kwa mtu ambaye hakuuliza kabisa. Hakuna eh? Haya, karibu. Karibu Sofia.
Asante coach. Nakumbuka nitaanza kumnukuu Pep Guardiola wakati timu yake Manchester City inakwenda kukutana na United. Alisema kwenye uwanja wa mazoezi wameshindwa kufanya chochote kuandaa mechi kwa ajili ya hiyo mechi kwa sababu haelewi United wanachezaje. Unakwenda kukutana na Simba ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao cha kwanza kwenye mechi za hivi karibuni. Vipi, umefanikiwa kuwasoma na kutambua na kuandaa mbinu ya kwenda kukutana nao kwenye mechi ya kesho?
Hiyo ni mtangazaji, swali lako ni zuri kwa sababu ni swali linalolenga kiufundi zaidi na mbinu katika uwanja siku ya kesho. Kwa hiyo mimi kutoa hizo mbinu siwezi kuzisema kwa sababu nitaipa timu faida. Mimi nilichokwambia, nimeona ni wakati tunacheza Dodoma, nimemaliza mchezo wangu nikaiona Simba saa 1 ikicheza na Dar City. Kwa hiyo nimepata faida kuangalia Simba inachezaje na wachezaji waliokuwepo, na kweli nadhani kikosi kilichotumika jana nadhani ndio kitakuja kutumika na nani, kwa sababu na imani kocha mwenzangu kikosi alichokipanga atabadilisha watu wawili watatu, lakini sio sababu ya kusema kwamba ni mchezo rahisi. Mchezaji wa Simba yote anayecheza ndani ya timu ya Simba yoyote ni bora. Awepo Kibu Dennis, awepo Mugalu, awepo nani, ni wachezaji bora. Lakini Simba ina wachezaji bora na Tanzania Prisons ina wachezaji bora na ni wapambanaji. Kwa hiyo mchezo wa kesho kuna ladha fulani inapatikana. Kwa hiyo kesho kila kitu mimi najua kabisa Simba kama anapata matokeo kesho, basi mimi na imani kwamba anakutetea ubingwa wake, lakini na sisi na imani kwamba kesho tutapata matokeo, tunajitoa kule katika mbio za kuanguka daraja, kwa sababu watu wengi sana wanaangalia Prison ikiwa mwisho basi wanajua inashuka, lakini kesho mchezo wa kesho ni mzuri. Mimi na imani kwamba kesho mtu yote atakayetokeza uwanja wa Taifa, basi imani yangu inanipa kwamba anakuja kupata mpira mzuri na mpira ambao katika ligi kuu chachu ya shilingi milioni 500 aliyoweka Azam itaonekana kwamba inasaidia kuweka ubora wa ligi kuu Tanzania bara kuwa bora zaidi, kwa sababu ya hela ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Hela ni sabuni ya roho. Kwa hiyo sisi tunapambania ile hela ili tuonyeshe kwamba ubora wetu Tanzania Prisons ni bora.
Asante sana mwalimu, na tukutakie mchezo mwema.
Kila la heri.
Ya, tumemaliza mkutano wa kwanza kuelekea mchezo huu namba 112. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV kwenye channel ya Azam Sports 1,